Asante. She mambo.
Poa, karibu.
Asante.
Shem, karibu.
Asante wazima.
Ah, nzuri tu. Naona umepotea shemeji yangu.
Hey, nimefunga chuo nimeona bora nije niwasalimieni tu.
Ah, kweli. Kwa hiyo umefunga kwa muda gani?
Nimefunga tu ndani ya wiki mbili tatu tu hivi.
Okay, sawa shemeji yangu, karibu sana. Jisikie upo nyumbani. Sawa. Haya, basi poa, acha mimi nikapumzike maana nilikuwa namsubiri bibi aje.
Sawa.
Haya, poa, kitakachojiri utaniambia.
Part of love, of love.
Vipi mwanangu?
Poa, shwari mwanangu, vipi?
Dah, kama kawaida.
Mbona leo kama vile hujachangamka kama ninavyokutegemeaga siku zote? Sijakuzoea hivyo.
Joakim, ni kweli mimi siko sawa. Unajua jana kuna ugomvi kidogo umetokea kati yangu mimi na mpenzi wangu.
Ugomvi?
Yeah. Yule mpenzi wangu ana shoga yake. Sawa? Shoga yake kijana akamfuata ofisini. Sawa? Nimekuta kama wanagombana gombana, nikauliza shida ni nini, ndo anakuja kunionesha meseji ambayo imetoka kwenye simu ya mpenzi wangu Zakruna. Sawa? Amemtumia nani? Amemtumia mwanamume wake yule shoga yake. Anadai kwamba sijui wamekutana kimwili nini na nini. Mimi naingia ndo naonyeshwa vile. Umeona? Kwa nikaja kugundua kwamba ina maana huyu mwanamke mimi ananichiti. Maamuzi niliyofanya pale, nimemtimua ofisini kwangu. Nimwambia ondoka. Sio, umeelewa? Sasa yani mpaka nakufuata wewe ndugu yangu, yani sielewi cha kufanya.
Swala lako naona ni gumu kidogo mwanangu. Masuala ya message na nini na kuchat. Ila mwanangu Madevu, wewe ni mshikaji wangu sana toka muda mrefu. Ushikaji wetu umeanzia kitambo sana yani. Afu ile pia ni shemeji yangu wa muda mrefu. Ukiachana yule shemeji wa kwanza yule aliyokuwa amekujaga kipindi kile. Yule shemeji alikuwa mieyusho, ila huyu sasa hivi na mimi kabisa huyu ndo mwanamke wa kuishi naye. Unaona eh? Sasa hizi message, kwenye message sasa hapo ndo panapochanganyaga. Hapo huwezi jua labda mtu kakosea message Unaona? Labda kafanyaje, huwezi jua. Unasikia Madevu? Kabla hujafanya kitu chochote cha kumfadhaisha mtu, labda cha kunini, ungefanya kwanza utafiti mwanangu. Fanya utafiti kwanza, alafu ndio uweze kuchukua maamuzi ya kiume. Umeniambia kwamba umemfukuza, lakini sijaona kama umetumia busara sana. Ungefanya kwanza utafiti mwanangu.
Unajua ndugu yangu Kitasa, nikwambie kitu. Sawa, nitalifanyia kazi, lakini mwanamke ni mtu mbaya sana, si unanielewa? Mwanamke anaweza kakuunga mkono lengo la kukuvunja mguu, si unanielewa? Lakini end of the day yote ni maisha, tutajua tu jinsi gani ya kuishi. Nitalifanyia kazi ushauri wako ulionishauri.
Basi sawa Madevu.
Sasa asubuhi yote mwanangu sijaweka kitu tumboni toka jana. Huko vipi huko?
Hapa sio poa mwanangu, yenyewe hapa mimi nasubiria hata nipate hata mteja mmoja hii hapa. Tafuta basi mteja hii hapa. Unaona chuma kama hii hapa.
Ah, mwanangu mimi nimechanganyikiwa. Hebu sikie bwana, kaangalia huku ndani tujue cha kufanya huko na nini.
Tafuta mteja tupate hela ya kula.
Ini part of love, of love.
Nakuja. Anko. Karibu.
Asante sana.
Nzuri.
Asante. Mbona uko peke yako?
Hamna, sikuta peke yangu.
Asante.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu anko.
Asante, habari za hapa?
Habari za hapa nzuri, tu sijui kutoka.
Uko kwema? Mko salama kabisa.
Hey, tuko salama.
Asante. Nyumba kubwa leo mbona uko peke yako?
Hamna, dada yupo ndani mwenyewe.
Ah, yupo. Sawa.
Halo Shem. Habari za saizi Shem? Salama huko? Samani Shem. Unaweza ukaja hapa ofisini tukaongea, kuna issue nataka niongee na wewe. Ah, sawa.
Asante Shem. Papa.
Part of love, of love.
Anko. Karibu.
Ah, asante.
Nilikumisi anko jamani.
Kweli?
Ndio.
Yaani sasa hata kama kunimisi kwenye jamani, hata kunipigia simu mara kama moja.
Yaani anko unatusahau jamani, unasahau watoto wako kweli? Ila ni muda.
Ase, yaani ni muda mrefu sana. Ndio maana yani mimi mpaka nimeamua kutoka nyumbani kule nimekuja hapa. Nimewafuata. Yaani nimewakumbuka sana.
Tumekukumbuka pia. Vipi lakini nyumbani kwema?
Yaani huko nyumbani kwema kabisa.
Hawajambo wote.
Yaani wote hawajambo. Yaani duwe ndio nyina yako. Ndio maana hicho kanilajiza paka nakuja hapa. Kwa hiyo yani kweli kabisa yani wakukumbukie sana.
Sawa.
Kwa hiyo tu wameniagiza nije nikupe taarifa pia na wanakumisi sana.
Wasijali, nitaenda kwa kuwa umefika anko.
Naona sasa mpaka cha nyumbani kinakutoka. Yaani mimi nakuambia alafu unajibu jibu tu hivyo.
Tutaongea sana cha nyumbani, wewe usijali.
Aya, sawa. Kwa hiyo huyu jamaa bado haja yupo kweli?
Jamani enda kazini.
Kwa hiyo sasa na bahati mbaya kweli kila nikijaga.
Atarudi, kwani unaondoka sasa hivi?
Mimi yule pale akiwepo, mimi najua kabisa lazima nafsi yangu ienjoy.
Sawa.
Simanyele kwa mimi chozo nene ngwa kungu.
Je, kamuita shemeji aje amsalimie yako.
Shem, karibu, hapa ndo ofisini kwangu.
Asante.
Najua siku nyingi hujafika hapa, ila leo nikupigia simu kwa sababu tu kuna dharura imetokea.
Nakusikiliza shemeji.
Shem, bana, nimekuita hapa, nilikutana na rafiki yangu Madevu. Akawa ameniambia vitu vingi mno. Ameniambia kwamba kuna issue ilikuwa imeweza kutokea kati yenu nyinyi wawili na ikapelekea hadi kugombana na hivyo basi mmeweza kutengana. Shem, Madevu aliniambia kwamba kuna message mbaya ameikuta kwako na hiyo message ni ya kumchiti yeye, hivyo ndo kilichopelekea mpaka mkagombana. Shem, kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo?
Hamna ukweli wowote shemeji. Sawa. Kiukweli mimi siwezi nikamchiti Madevu hata siku moja. Na nadhani wewe mwenyewe unajua jinsi gani mimi ninavyompenda Madevu. Kiukweli shemeji, mimi nilikosea kutuma SMS. Na ambayo nilimtumia SMS ni bwana Wapendo. Yaani ni shemeji yangu. Hela cha ajabu tena Madevu yani amepaniki sana. Na kudhani kama mimi namchiti. Wewe unajua jinsi gani mimi ninavyompenda Madevu. Na hata iweje siwezi kumchiti, siwezi kwenda kwa bwana mwingine zaidi ya Madevu. Naanzaje sasa kumchiti? Kiukweli nilikosea kutuma SMS. Nikatuma kwa mtu mwingine. Nadhani hicho ndo chanzo na hiyo ndo sababu kubwa ambayo imemfanya Madevu Aje kufikiria kama mimi namchiti. Ila ile SMS mimi nilikosea tu kutuma kule. Sijui unanielewa.
Shem, sawa, mimi nimekuelewa, ila kama kuna ukweli ndani yake, naomba basi wachane na hilo ili muweze kurudiana kama zamani. Na kama hakuna ukweli wowote kuhusiana na hiyo, basi jishushe Shem, ili muweze kurudiana kama zamani. Kuna wakati mwingine binadamu huwa tunakosea na sio kila wakati tutafanya kitu perfect. No. Basi kubali, jishushe, maisha mengine yaendelee Shem.
Nimekuelewa shemeji yangu. Na nadhani mwenyewe unajua jinsi gani mimi na Madevu tunavyopendana. Siwezi kumchiti. Na alafu kitu kingine, unajua kabisa mimi na Pendo ni marafiki. Tena marafiki wakubwa. Iweje leo mimi nitoke niende nikatoke na bwana wa Pendo, yaani niende nikatembea na bwana wa Pendo? Ingalikuwa mimi na mpenzi wangu. Hivi unaona iko sawa?
Basi Shem, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa, nitaongea na Madevu, nitamaliza naye. Samahani pia kwa kuharibia mood ya leo. Basi sawa, tutaonana siku nyingine Shem. Nitakuwa nishamalizana na ile hapo.
Sawa Shem, mimi nimekuelewa.
Pole.
Naomba ongea na Madevu ajaribu hata kunielewa.
Usijali, ondoa shaka.
Mimi siwezi kumchiti. Kwa kweli mimi nampenda sana Madevu. Alafu kitu kingine kilichoniuma Shem, yaani nawapoteza watu wawili kwa wakati mmoja. Huyo Pendo mwenyewe hataki hata kunisikia yani. Hataki kabisa yani. Ila ukweli mimi sitoki na mumewe.
Basi sawa Shem. Tutaonana wakati mwingine, ili hapa litaisha.
Sawa Shem, mimi naomba nikuache.
Hapo.
In part of love, of love.
Oh, shemeji.
Vipi?
Safi, kwema?
Kwema.
Kwema tu shemu za miaka.
Nzuri.
Ah, shemu ni muda.
Nipo.
Upo?
Vipi huku umetoka wapi?
Ah, shemu mimi huko nimetoka nyumbani. Nenda zangu uko bwana kucheki mambo ya msozi. Si unajua tena sisi mabachi la shemeji yako.
Haya bwana.
Niambie.
Poa tu. Hivi Ati yupo?
Ati Madevu ule?
Si ndo Madevu?
Yote hayo hayo.
Ah.
Ati upo.
Okay. Na mwanangu?
Mwanao? Mwanao yupo. Tena sasa hivi amekuwa anaenda shule anarudi. Akili sasa zimejaa.
Sasa sikia. Utakapokutana na Ati, mwambie ninamtaka mwanangu. Yaani popote utakapomuona, ifanye ufanyavyo vyote, yani popote utakapomuona. Ukimuona Ati, mwambie namtaka mwanangu. Sasa hivi nimetoka huko, nina uwezo wa kumhandle mwanangu vizuri tu. Aidha niletee au mimi nimfuate. Yaani popote utakapomuona namtaka mwanangu. Si unanielewa?
Shemeji. Shemeji. Mimi nimekuelewa.
Ni hoja nzito kidogo, ila sawa, kikubwa si makubaliano tu.
Wewe yani wewe fanya hivyo. Yaani sitaki mjadala wowote, namtaka nini? Mwanangu. Sitaki chochote.
Mimi ujumbe nitamfikishia. Tutakapoonana popote pale nitamwambia.
Basi sawa.
Sawa shemeji, usijali. Ila sawa shemeji bwana.
Basi poa.
Haya. Umenenepa shemeji wewe. Haya bwana.
In part of love, oh fly.
Shikamoo.
Marhaba kweli?
Salama kabisa.
Ndio.
Karibu.
Asante za hapo.
Nashukuru Mungu.
Sasa.
Karibu.
Asante. Asante sana.
Anko.
Ndio.
Huyu hapa ni mdogo wake na mume wangu, ni shemeji yangu, niko naye hapa.
Ndio.
Shem ni anko wangu huyu.
Naam. Ah. Huyu ndo kipindi kile wake kwenye harusi?
Ndio huyo huyo.
Ah, mko. Karibu bwana.
Asante bwana. Ndio mimi nafurahi.
Ndio unakuja leo?
Nimekuja kuwasalimia.
Wewe.
Yaani mimi nimetoka nyumbani mpaka hapa.
Karibu.
Asante. Asante bwana.
Sawa.
Asante sana.
Unapenda pombe?
Haya ni masuala ya kiutu uzima bwana, sisi wenyewe tusha.
Ah, mjomba wangu anapenda sana pombe, acha tu.
Sasa nitawaza kitu gani kingine kama pesa nishazitafuta mpaka basi. Sasa kilichobaki tu ni ku refresh mind, yani wewe wenyewe mnasema, yani una refresh mind au unaweka akili sawa.
Ndo kapotea mazima yani.
Mimi ndo ambaye kuja kunisalimia sasa. Unaona? Ndio maana mimi wakati mwingine mimi nakaa sana.
Hamna anko, mambo mengi.
Lakini bwana mzazi ni mzazi tu. Unaona mimi nimekuja tu.
Mambo mengi, sio kwamba tutaki kuja kusalimia, mambo mengi. Yaani hapa leo yenyewe umetubahatisha tu.
Nimeamua nije niwatembelee leo.
Ah, na mimi nimefurahi.
Tumewamisi mno sana.
Acha. Karibu.
Sana. Sasa mimi yani nimewakumbuka vibaya mno.
Umetukumbuka, umekumbuka vitu vyako.
Yaani nikiangalia mtoto wangu nini?
Vitu vipi?
Juma nayo mnaanza sasa.
Lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo nimevimisi kweli. Nimekuja. Ndio maana nimefika huko.
Anko anapenda vile vitu sana tu.
Sawa basi mjomba, mimi niko zangu ndani.
Haina shida, mimi kwa kweli nimekuja leo hapa. Sisi tutakuwa wote pamoja, lakini kwa sababu umetambua kuwa mimi fani yangu ni jipange.
Ah, hiyo swali mimi mwenyewe si wale wale.
Sawa. Familia. Familia. Fresh njoo.
Ndio shemeji yangu huyo.
Yaani mjomba, kila kitu umekifichua.
Mimi nitaficha nini sasa anko?
Yaani baba mokoro ageka nigwe kwa lonjera do yani kwa maneno mkoro.
Gose du yani.
Eh?
Gose du.
Wewe nigwe kulonga vyeka. Hapana, mimi nataka kukuona leo.
Ah, usijali, umefika.
Yaani nimefika.
Umefika.
Basi sawa.
Tena umefika wakati sahihi kabisa.
Sasa, mbona kamtoa sana kadogo kako?
Si unajua tena huyu ni mpole, mkimya yani.
Nimetoka nimekuja. Nimetoka huko nakuja mpaka nafika hapa. Kama yani ni kanyonge kanyonge, yani kamepoa sana.
Hamna.
Kweli.
Kawaida yake tu.
Umezidi.
Hamna anko. Basi anko, mimi nenda jikoni kuandalia chakula.
Kwa vile nimekuongelesha unaondoka tena.
Hamna, sasa unajua tena. Umetoka safari ya mbali natakiwa ule.
Ah, sawa.
Haya. Dada, mimi niko jikoni.
Sawa, kaandae.
Ingia.
Ongea na wewe.
Ini part of love, of love.